Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, bwana, baada ya Tanasha Donna kuonekana kwamba ameongeza maumbile yake, nikimaanisha ameongeza makalio, basi kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, kwa sababu inasemekana hivyo kwamba Tanasha Donna ameongeza makalio. Bwana, ndio Tanasha Donna aliweza kuposti video kadhaa pamoja na picha kwenye IG yake na kujisifia kwamba tayari kwa sasa ana umbo nzuri kinomanoma. Hata pia Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika maneno ambayo yalionyesha kwamba ameitamani sana ile shepu ya Tanasha Donna ambayo anayo kwa sasa, kwa sababu aliweza kuposti video ya Tanasha Donna na kuandika ujumbe usomekao hivi: "Ui, Tanasha kapata tako na hips, ui, na mimi nataka." Lakini akasimulia kidogo kitu ambacho alitaka kukifanya mara kwanza kabisa kufika Marekani. Anasema, mnajua nilipofika Marekani mwaka 2012, kitu cha kwanza nilitaka kutengeneza shape. Tena nilikuwa naishi Miami, huko ndo wenyewe kwa kutengeneza shape, yani wako vizuri ile kinomanoma. Daktari akanambia huna mafuta ya kutosha mwilini mwako, kwa hivyo huwezi kupata shape hii. Cha kufanya kanenepe kwanza, ongeza hata kilo 10 au 15 au 20 ndo uje ili uweze kuongeza baadhi ya vitu katika mwili wako, kwa sababu inasemekana kwamba kuna sehemu ya nyama ambayo inapunguzwa ili mwisho wa siku uweze kuongezewa kitu kingine ambacho kitakuwa kina fit katika mwili wako na inakuwa ni nyama yako kabisa. Na hivyo ndivyo ambavyo aliambiwa, lakini baada ya kusikia hivyo akasema hapana bwana, inabidi tu niachane na hili swala la kuweka vitu fake kwenye mwili wangu, au sio? Kwa sababu wengi kwa sasa wanafanya hivyo. Kuna wadada wengi sana mjini ambao wameweza kuongeza makalio yao, wengine kwa kutumia njia za asili, lakini wengine kwa kutumia surgery, kama jinsi ambavyo inasemekana kwamba Tanasha Donna kwa sasa amefanya surgery katika mwili wake kuongeza makalio na vitu kama hizo. Lakini kama jinsi ambavyo unavyoona bwana, Tanasha Donna amekaa vizuri ile kinomanoma. Wengi wanasema kwamba Diamond kama akiona hii huenda akarudisha majeshi kwa mama watoto wake huyu ambaye yuko kule nchini Kenya. Tanasha Donna ambaye ameweza kufanikiwa kuzaa na nguli huyu wa Bongo Flava Mr Nasib, mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, au sio bwana? Kila mmoja amekuwa akizungumzia hili kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Sasa nimekuletea hii kwa sababu kwa upande wa Zari the Boss Lady ameweza kuiponda hii shepu ya Tanasha Donna kwa kusema kwamba hata siku moja vitu feki haviwezi kudumu kwa sababu ni feki tu. Mwisho wa siku utaumbuka kwa sababu una kitu feki katika mwili wako, au sio? Akimaanisha kwamba vitu feki siku zote haviwezi kudumu na vitu feki huaga muda wake wa kudumu sio mrefu, vina haribika muda wowote. Kwa hivyo akasema kwamba Tanasha Donna kama ni kweli kaongeza makalio, basi hapa atajidanganya bure, kwa sababu hiyo sio OG. Kuna vitu OG kama kitu ambacho anacho yeye Zari the Boss Lady. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni mrembo kwa muda mrefu sana, ana watoto wakubwa, lakini huwezi kumzania kwamba ndiye yule ambaye ana sura kama ya kitoto. Diamond mwenyewe anakuambia kwamba ana sura ya kitoto, lakini pia ukiwa naye katika masuala yale, unaweza kusema kwamba ni mtoto mdogo ambaye labda hajawahi kuzaa na vitu kama hizo. Hii inaonyesha kwamba Zari the Boss Lady amejua kujitengeneza vizuri hadi kumchanganya nguli huyu wa Bongo Flava Mr Naseeb. Kwa hivyo issue kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tanasha Donna bwana, kusemekana kwamba ameongeza maungo yake, makalio yake yamekuwa makubwa kwa sasa. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, lakini wengi wanasema kwamba amependeza ile kinoma noma. Bwana, hii imeenda viral viral tena kinoma noma, na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Na kabla tuendelee mbele, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ili subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakomentisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na story kali kutoka hapa Zedee Media. Bwana, baada ya Tanasha Donna kuweza kusikia kitu ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo alivyo kwa sasa, maumbile yake nikimaanisha makalio yake, Tanasha Donna hakuweza kukaa kimya, kwa sababu tunafahamu yeye na Zari the Boss Lady huaga Hawapatani kabisa, kwa sababu wote wametembea na mtu mmoja, huku ikisemekana kwamba Tanasha ndiye ambaye aliingilia mahusiano ya mwenzake, kwa maana kwamba aliingilia mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu kipindi Tanasha Donna akiwa na mahusiano na Diamond, Diamond bado alikuwa yuko na Zari the Boss Lady. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akilifahamu hilo. Kwa hivyo hawa wale wamekuwa hawapatani kwa muda mrefu, na sababu kubwa ni hiyo kwamba Tanasha Donna aliingilia mahusiano ya mwenzake na vitu kama hizo, au sio? Kwa hivyo Tanasha Donna pia aliweza kuweka picha fulani kwenye IG yake ikiwa inaonyesha anacheka. Kwa hivyo amecheka kuona kwamba Zari the Boss Lady anazungumzia shepu yake na kusema kwamba sio shepu OG, na siku zote vitu ambavyo sio OG basi havidumu na vitu kama hizo. Bwana, kwa wale ambao labda wafahamu kwamba Tanasha Donna amekuwa na mahusiano na Diamond kwa muda mfupi sana, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa kwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady alifanikiwa kuwa na nguli huyu ya Bongo Flava kwa muda mrefu kwa sababu walifanikiwa kukaa katika mahusiano bila kupata mtoto kama miaka miwili hivi, lakini mwisho wa siku waliweza kufanikiwa kupata mtoto ambaye ni Tiffah, akiwa ni mtoto wa kwanza kwa nguli huyo Bongo Flava Mr Naseeb. Ijapokuwa anasema kwamba kuna mtoto mwingine lakini hatukuwahi kumuona. Kwa hivyo tunazungumzia kile ambacho kwa sasa tunakiona na vitu kama hizo. Kwa hivyo alivyompata mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, wakakaa kwa muda fulani pia kuweza kumpata mtoto wa pili ambaye ni Nillan, na ni kwa miaka kadhaa. Ukimwangalia Tiffah kwa sasa na miaka mingi kidogo, hivyo inaonyesha kwamba mahusiano ya Zari pamoja na Diamond ni ya muda kidogo, tofauti na mahusiano ambayo alikuwa nayo Tanasha Donna pamoja na nguli hiyo Bongo Flava hawakuweza kudumu kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo hii pia imekuwa ikifanya watu wazungumze sana kunako mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba Zari the Boss Lady ni wa kipekee tu sana kwa nguli huyu wa Bongo Flava, Mr Naseeb, nguli ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye muziki wa Bongo Flava, na tunafahamu kwamba amekuwa akifanya poa ile kinoma noma. Kwa hivyo issue kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba Zari the Boss Lady bwana aliweza kumdisi mwenzake ambaye ni Tanasha Donna kuhusiana na shepu yake ambayo anayo, akisema kwamba si OG, na kawaida vitu ambavyo sio OG huwa havidumu, vinaharibika muda wowote ule. Na tena pia anaongezea na kusema kwamba unaweza kupata madhara makubwa kwa sababu unaweka kitu ambacho sio katika mwili wako wewe mwenyewe, au sio? Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kuna baadhi ya watu ambao walipata madhara katika masuala ya kufanyiwa surgery na vitu kama hizo. Kwa hivyo anasema kwamba siku fake ni fake tu, haiwezi kuwa OG, au sio bwana? Katika hilo una maoni gani? Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako kabla hatujamaliza mwisho wa video hii, basi gusa maandishi mekundu na kisha turn on notification baada ya kuweza kugusa maandishi mekundu, nikimaanisha kusubscribe. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, utakomentisha kinoma noma. Bwana, asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuchagua kwa sehemu yako ya kwanza.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.